Baptize you into Christ and the Christ baptized with the Holy Spirit. Yani Roho Mtakatifu ndiye anakufanya uokoke. Watu hawaokoki kwa sababu tumewahubiria. Watu hawatendi wanaoyajua, wanatenda wanayoyaamini. What you agree to be true is what you do. Ndio maana wako madaktari wanavuta sigara. Kwa nini? Kwa sababu daktari anajua sigara ni hatari kwa afya yako, inaharibu mapafu. Anajua, lakini haamini kwamba inaharibu. Ndio maana anavuta nini? Sigara. Nikutana na daktari mmoja, alikuwa anafanya kazi SUA. Alisema aliacha sigara wakati gani? Aliacha kwa sababu kuna mtu alikuwa anamfanyia operation, alivyoingia kwenye ini aliona kama ini limezungushwa kama na oili chafu. Akagundua kwamba iko vile kwa sababu ya sigara. Kwa akasema kwa ina maana mimi maini yangu nayaandaa kuwa kama haya. Akaacha sigara from there. Alikuwa anajua ni hatari, uvutaji wa sigara ni hatari kwa maisha yako, lakini anavuta kwa sababu haamini, yani anaona kama sio kilivyo. So Roho Mtakatifu ndiye ana convict watu kuokoka. Watu hawaokoki kwa sababu wamehubiriwa, wanaokoka wameshuhudiwa na Roho Mtakatifu kwamba yale ni kweli, na wamesukumwa mpaka kuamini kwamba yale ni kweli. Ndio maana nasema yeye akija ataushuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi na kwa habari ya hukumu. Roho Mtakatifu ndo kazi yake kushuhudia, anakaa ndani yako, anashuhudia. Anashuhudia nini? Habari za hukumu na habari ya dhambi. Yeye ndo anakufanya uokoke. So haiwezekani ukawa Mkristo alafu usiwe na Roho wa Mungu. Kuna kitu hapa nasema, mimi nilikuwa na Roho wa Mungu nikampoteza. Huwezi kumpoteza Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Huwezi kumpoteza Roho wa Mungu, ila unaweza kumhuzunisha Roho wa Mungu. Huwezi kumpoteza Roho wa Mungu, ila unaweza kumhuzunisha Roho wa Mungu. Unamhuzunishaje? Anakushauri ufanye A, wewe unafanya B. Hapo unamhuzunisha.